Mpendwa msikilizaji wa JeJeSon Creative Studio, karibu katika masomo ya kesha la asubuhi. Anza asubuhi yako kwa kuliinua jina la Yesu katika maisha yako. Yesu akiinuliwa juu, mioyo inaunganishwa, maisha yanabadilika, na Mungu akubariki.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaza sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Ikiwa ni Disemba 16, somo linasema katika ukingo wa zahama ya ajabu. Na tuombe. Asante Baba kwa siku nyingine uliotupatia. Tunapoenda kutafakari maneno yako, tunaomba utufundishe sasa na mapenzi yako. Tunaomba kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina. Yoeli 1 mstari wa 15 inasema, ole wake siku hii, kwa maana siku ya Bwana inakaribia, nayo itakuja kama uangamivu utokao kwa aliye Mwenyezi. Leo dalili za nyakati zinaonyesha ya kwamba tumesimama kwenye ukingo wa matukio makubwa na mazito. Kila kitu katika ulimwengu wetu kipo kwenye msukosuko. Mbele ya macho yetu unatimia unabii wa Mwokozi wa matukio yatakayotangulia ujio wake. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na tauni na matetemeko ya nchi mahali mahali. Tutasoma katika Mathayo 24 mstari ule wa 6 na 7. Sasa ni wakati nyeti mno kwa wote wenye uhai, watawala na wakuu wa serikali, watu walio na vyeo na mamlaka ya kutumainiwa, wanaume na wanawake wa matabaka yote. Umakini wao umewekwa kwenye matukio yanayotokea mbele zetu. Wanaangalia mahusiano yaliyopo kati ya mataifa. Wanaona uzito unaochukuliwa kwa kila kipengele cha kidunia, na wanatambua ya kwamba kuna jambo kubwa na la kufanyia maamuzi litatokea, kwamba ulimwengu uko ukingoni mwa janga la kustaajabisha. Biblia na Biblia pekee ndiyo inatoa mtazamo sahihi juu ya mambo haya. Hapa panafunuliwa matukio makuu ya mwisho katika historia ya ulimwengu wetu. Matukio ambayo tayari vivuli vyake vilikuwepo tangu hapo awali. Sauti za kukaribia kwake zinasababisha dunia kutetemeka na mioyo ya wanadamu kuzima kwa uoga. Tazama, Bwana ameifanya dunia kuwa tupu, aifanya ukiwa, aipindua na kuwatawanya wakao ndani yake. Kwa sababu wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Ndiyo sababu laana imeila dunia, nao wakao ndani yake wanakuwa ukiwa. Utasoma katika Isaya 24 fungu la kwanza hadi la 6. Naumwa katika moyo wangu wa ndani, siwezi kunyamaza, kwa sababu umesikia, e nafsi yangu, sauti ya tarumbeta, mshindo wa vita, uangamivu baada ya uangamivu umetangazwa, kwa maana nchi yote imeharibika. Utasoma kutoka Yeremia 4 fungu la 19 na 20. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakuharibia hema yako. Utasoma kwa Zaburi sura ile ya 91 na fungu la 9 na 10. Mungu hataliangusha kanisa lake katika saa ya hatari yake kuu. Ameahidi ukombozi. Tazama, nitarudisha tena hema ya Yakobo zilizohamishwa, ametangaza na kuyahurumia makao yake. Tutasoma kwa Yeremia 30 mstari ule wa 18.
Ndipo kusudi la Mungu litakapotimizwa, amri ya ufalme wake zitaheshimiwa na wote duniani. Utasoma kutoka Manabii na Wafalme ukurasa wa 371 na 372. Na huu ndio mwisho wa somo usemao Katika Ukingo wa Zahama ya Ajabu. Na tuombe. Asante Baba kwa kuwa pamoja nasi. Asante kwa somo zuri ambalo linatufunulia kuhusu zahama za ajabu zinazoujia ulimwengu. Basi Baba, tusaidie tuweze kujiandaa hata mwisho utakapokuja tuwe tayari kulaki na kukupokea. Tunaomba yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina.
Anakuja,